Hello Tanzania, kwa majina naitwa Winifrida Richard Pili, natokea Tip Top, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne. Napenda kuiongelea siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ni siku pendwa sana kwa wanawake, pia ni siku muhimu sana kwa sisi kama mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya wanawake inatufunza mwanamke uweze kujithamini, uweze kujisimamia wewe kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu hapo zamani wanawake tulikuwa hatuwezi kujisimamia. Tulikuwa hatuna confidence ya kusimama mwanamke kama mwanamke, tofauti na sasa. Sasa hivi hata rais wetu anatuinspire sana. Mimi kama mwanamke naiga mfano kutoka kwa rais wetu. Watu walikuwa waamini kama mwanamke anaweza akasimama akaja kuwa rais, lakini sasa hivi wanaamini kwamba mwanamke anaweza akasimama popote, anaweza akafanya chochote bila kujali nani anasema nini, nani anafanya nini. Ya nawashauri tu katika siku ya wanawake, mimi kama mwanamke na washauri wanawake wengine tufuatilie hiyo siku, inatufundisha mambo mengi sana sisi kama wanawake. Mimi kama mwanamke katika jamii yangu napenda kusimamia katika haki ya mwanamke, hicho cha kwanza. Haki ya mwanamke. Je, mwanamke haki yake inachukuliwa ipasavyo? Kwa mfano, kwenye hapo zamani wanawake tulikuwa tunanyanyasika sana. Hapo zamani sio mwanamke awe ni mtu mzima mzee awe mtoto, wanawake tulikuwa tunanyanyasika. Utasikia, let me say for example, wametoka vile kula, sio wanafanya nini, utasikia wanawake kazi zao ndio kuosha vyombo, wanawake sijui nini nini. Lakini sasa ile ubaguzi ilikuwa inaanza toka utoto, mtu anakuwa nayo akisema hizi kazi ni za wanawake, hizi kazi ni za wanawake, no. Lakini sasa hivi usawa unaonekana, mwanamke unaweza ukasimama popote ukafanya chochote. Mimi kama mwanamke nasimamia hilo katika familia yetu. Wewe kama mwanaume utafanya, kama vyombo utaosha, kama ni mtoto mnalingana, vyombo utaosha, wa kupika atapika. Tunasimamia katika usawa, sio mwanamke afanye nini, sio mwanaume afanye nini. Yeah, like that. Mimi kama mwanamke napenda niwashauri watu wengine, wanawake wengine, sio watu, wanawake wengine, wanawake wenzangu, tusimame vyema katika siku yetu, tuipambe siku yetu, siku ya wanawake duniani. Tujue thamani yetu. Hii ndio siku yetu, tumepewa thamani katika siku ya wanawake duniani. Ndio maana ikaitwa siku ya wanawake. Tujue kujithamini, tujue kuvaa wanawake. Mwanamke anahitajika awe vipi? Salamu zangu nazipeleka salamu ya kwanza naipeleka kwa Rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye katuheshimisha wanawake wote hapa Tanzania. Hiyo salamu yangu ya kwanza iende kwa rais wetu. Pia salamu ya pili naipeleka kwa mamangu mzazi popote alipo, naipeleka salamu yangu. Salamu ya tatu naipeleka kwa wanawake wote hapa Tanzania.
Wanawake wa Tanzania, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, mitano tena.